Umeona? Kwa hiyo ili uweze kufikisha malengo, yani ili uweze kufikisha pesa fulani, ni lazima ubalance kwenye kipato chako, sawa? Let's say una mshahara wa hata 100,000 kwa mwezi. Kichwani mwako usiweke kwamba napata 100,000. Hebu jaribu kichwani mwako jiweke kwamba kwa mwezi napata 80,000. Sawa. Kwa hiyo utapopata 80,000, yani utapopata ule mshahara, matatizo yako yote jaribu kuyasolve na ile 80,000. Kwa sababu matatizo ambayo hautaweza kuyasolve na 80,000, trust me, hata ukijipa 100,000 au matatizo pia hautaweza kuyasolve. Huo ndio kweli. Kwamba hela huwaga haitutoshi watu wote. Kwamba mtu ambaye anapata milioni 5 na assume nikipata 10 ndio ingekuwa safi. Sasa kama unapata 5, kwa nini usijiambie mimi napata milioni 4? Kubali kuteseka na hiyo milioni 4, ile moja ichukue, iweke kwenye kibubu, weka UTT, weka sehemu ambayo unajua hela itakuwa iko salama. Sawa. Usikimbilie kuwekeza kwenye biashara, iweke kwanza, hifadhi kwanza. Kama kuwekeza, labda wekeza sehemu ambayo kununua hisa, kitu ambacho kinakuwepo. Weka UTT hela ambayo ipo. Sawa. Weka kibubu, kibubu of course, sababu nakushauri kibubu sababu safe way kwamba hela yako itakuwepo always, lakini UTT ni much better kwa sababu hela inaongezeka kidogo, hela inaongezeka. Kwa hiyo weka sehemu. Kwa kama wewe mshahara wako labda 300,000, jiambie mimi napata 250,000. Au unaona kama 250,000 nakubali, jiambie napata 270,000. 30,000 hakikisha unaweka somewhere. Hiyo 30,000 itakusaidia siku moja. Na ndio plan, ndio the only way mimi ndio njia ambayo hii njia imenisaidia mimi guys kufikisha milioni 10 yangu ya kwanza niliyoipata, sikupewa na mtu kwamba shika 10. No. The first 10 million nilijiwekea malengo kwamba kila siku inabidi niweke 30. Na ndani ya mwaka mzima kafikisha 10. Another time nikaja nikaweka malengo kwamba nataka nifikishe milioni 50. I did the same thing.